Kwa hiyo lazima tulinde hapa. Yoyote atakayeonekana ana nia ovu, akijulikana, watuambie, watupe taarifa, tutashughulika naye ili dunia ijue kwamba kati ya maeneo ambayo ni bora na ni muhimu yanapaswa kuheshimiwa ni hapa kwenye makaburi. Usiguse, ukigusa umekamata moto, tutabunika na wewe jumla.
Kuibuka kwa vitendo vya kutoboa makaburi pamoja na kuvunja na kuchukua vyuma chakavu, mkuu wa wilaya ya Magu amewaongoza wananchi wote wa makao makuu ya wilaya kushiriki usafi katika makaburi ya Magu. Lengo ni kuyaweka katika mazingira yenye usafi na salama kwa kuondoa vichaka pamoja na mikonge iliyokuwa imezunguka maeneo hayo. Mkuu wa wilaya ya Magu pamoja na mambo mengine ametangaza vita dhidi ya watu ambao wamekuwa na tabia ya kuendelea kuchezea makaburi hayo kwenda kubomoa na kusababisha uharibifu mkubwa ikiwemo kutoboa makaburi hayo. Serikali imetangaza watu hao hawatabaki salama, na huku mkuu wa wilaya akitangaza kwamba tayari wahusika wachache wa mwanzo wameshakamatwa na wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kazi inaendelea, usafi na mazingira Magu.
Wa Magu mjini, makaburi haya tuko hapa ni makaburi ya wananchi wa Magu. Hapa ndio makao makuu ya wilaya ya Magu. Kama ambavyo mnaweza kuona, niko na viongozi wa kiimani, shehe wa wilaya, padri wa wilaya hapa Onesmo, lakini pia kamati ya ulinzi na usalama, wakuu wa idara wakiongozwa na kaimu mkurugenzi, tuko hapa. Wananchi wote tuko na katibu tawala wa wilaya hapa. Lakini unaweza ukaona watu ambavyo wamehamasika, wananchi wangu wa wilaya ya Magu wamesambaa hapa, wako zaidi ya 500. Tumekuja kufanya usafi katika eneo la makaburi. Hapa ni mahali pazuri kwa sababu ndipo tunapokwenda kuzikiwa sisi. Hata kama binadamu ungekuwa na magorofa, ungekuwa na magari, ungekuwa unaishi wapi kwenye ndege, lakini mwisho wa safari unakuja kuzikwa hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inapaswa kuheshimiwa sana. Tumekuja hapa katika mwendelezo wa siku ya usafi, na leo ni kilele kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia ofisi ya makamu wa rais mazingira ambayo inaongozwa pia na Dr. Philip Mpango, makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila siku tunaelekezwa kuhusu usafi. Sisi wilaya Magu tumeamua kufanya usafi kwenye eneo la makaburi, eneo ambalo wana wananchi wote linafikika hapa. Tumeamua liwe safi, na huu ni mwendelezo wa siku zote kuliweka eneo hili kuwa safi. Na kila Jumamosi tutajitahidi kadri namna ambavyo tutajipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha eneo hili, lakini na maeneo tunayoishi sisi na tunaofanyia kazi. Na hii itaondoa pia hata watu wenye nia ovu ya kuja kwenye vichaka vilivyokuwepo hapa kuja kupumzika na kuanza kufikiria mambo yasiyofaa. Tunataka tupaweke hapa pakiwa salama. Anayepita barabarani anaona eneo hili. Kwa hiyo haya yote yanapelekea sisi kuungana madhehebu yote, lakini viongozi wote. Tunataka kuonyesha wananchi tuwe na mshikamano kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaheshimiwa. Na baadhi ya watu ambao hapa karibuni mlisikia wamekuja katika maeneo haya, kwa sababu makaburi haya yametengenezwa kwa namna tofauti. Kuna watu wamemwaga zege juu ikiwa wameambatanisha na nondo. Kwa hiyo kuna watu wahalifu wamekuja kudhani kwamba wanajipatia fedha kwa kwenda kuuza chuma chakavu. Na sasa tumewabaini, tumeshawakamata na wako kwenye mkono wa sheria, na hao wanashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina shaka kwamba sheria na taratibu zitasimama juu yao ili kukomesha tukio ambalo limejitokeza hili. Na yoyote ambaye anadhani kwamba anaweza kujaribu eneo hili halina mwenyewe, eneo hili ni la kwetu, ni la wananchi, ardhi yote ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo maana niko hapa na timu yangu yote, kamati ya usalama, wakuu wa idara, wananchi wote ndio sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tulinde hapa. Yoyote atakayeonekana ana nia ovu, akijulikana, watuambie, watupe taarifa, tutashughulika naye ili dunia ijue kwamba kati ya maeneo ambayo ni bora na ni muhimu yanapaswa kuheshimiwa ni hapa kwenye makaburi. Usiguse, ukigusa umekamata moto, tutabunika na wewe jumla.
Tuko hapa kwa ajili ya kusafisha makaburi ya wenzetu waliolala hapa. Tumekusanyika kufanya tendo hili la kiimani kwa sababu tunathamini sehemu hii.
Kwa sababu wenzetu wamepumzika hapa, lakini na sisi pia siku moja tutazikwa hapa. Kumekuwa na matendo maovu ambayo yamekuwa yakifanyika hapa, hasa kwa baadhi yetu kuchukua nondo ambazo zimetumika katika kutengeneza makaburi haya, pengine misalaba, wanachukua na wanaenda kuuza kama vyuma chakavu. Kitendo hiki tunakikemea na ni kitendo kiovu sana. Ni mtu anajitafutia laana. Unapoharibu nyumba ya mwenzako ambaye amelala hapa, amekufa, amefariki, alafu nao wanakuja kuharibu, hii ni laana. Na tunaendelea kusisitiza na kukemea kitendo hiki kibovu na kiovu. Watu waendelee kuwa na maadili, lakini pia waogope sehemu hii na kuheshimu zaidi kwamba kuna wenzetu wamelala mahali hapa. Asante.
Ninawaambia kwamba huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine, ni jambo baya kabisa machoni mwa kila binadamu, waache. Na ninafikiri usafi huu unaoendelea, pakawa peupe pakaonekana, kila atakaye kuja hapa ataonekana na litakuwa jambo zuri. Nawapongeza walioasisi hili.